Ngoma ni nzito ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kutokuwa kwenye mwendo mzuri ndani ya ligi kuu bara, huku wachezaji muhimu wakiondolewa kwenye kikosi hicho mdogo mdogo kutokana na sababu mbalimbali. Ipo wazi kuwa nahodha John Bocco ambaye ni mshambuliaji bora wa muda wote ndani ya ligi kuu bara hajaonekana kwa muda mrefu uwanjani kutokana na kutokuwa fiti, na taarifa zinaeleza kuwa alipata maumivu kwenye Mapinduzi 2024 visiwani Zanzibar. Wakati Bocco akiwa hayupo fiti, safu ya ushambuliaji ya Simba inayoongozwa na Michael Fredi pamoja na Pa Omar Jobe ambao hawajaonyesha ubora wao kwenye mechi walizocheza ndani ya ligi licha ya kila mmoja kufunga bao moja moja kwenye ligi. Ukiweka kando Bocco kutokuwa uwanjani, pia Willy Onana ambaye ni kiungo mshambuliaji aliyefunga mabao mawili kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa, hajawa fiti kurejea uwanjani licha ya kuanza mazoezi pamoja na timu. Onana hakuwa kwenye kikosi kilichocheza dhidi ya Tanzania Prison, mchezo uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro, wakati Simba ilipoyeyusha pointi 3 kwa kufungwa mabao 2-1, huku Samson Mbangula akiwa ndio shujaa aliyefunga mabao yote ya Tanzania Prison alipomtungua kipa namba 1 wa Simba Aishi Manula. Ngoma ni nzito. Janga lingine kwenye upande wa kiungo mgumu Sadio Kanoute, huyu alipata maumivu kwenye mchezo dhidi ya TRA Kilimanjaro, ulikuwa ni wa kombe la shirikisho ikiwa ni raundi ya 3. Kwenye mchezo huo alikomba dakika 90 na kufunga hat trick wakati ubao wa uwanja wa Azam Complex uliposoma Simba 6-0 TRA Kilimanjaro. Kanoute anapambania hali yake, alikosekana kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy uwanja wa Mkapa, na pia alikosekana kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Tanzania Prison uwanja wa Jamhuri Morogoro. Wakati hayo yakiendelea ndani ya Simba, beki wa kupanda na kushuka Henock Inonga hayupo fiti pia, alipata maumivu ya enka kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison, hayupo na timu pia kambini. Simba kwa sasa inafanya maandalizi ya mwisho kuwakabili Coastal Union ya Tanga, mchezo unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga, na ikumbukwe kwamba mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa Uhuru, Simba ilikomba pointi 3. Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba, amesema Inonga amerudishwa Dar kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa tatizo lake pamoja na kupatiwa matibabu zaidi. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.